Mstari wa 37. Luka sura ya kwanza na ule mstari wa 37. Wengine kwa maisha tuliyokuwa tukiyaishi baada ya kuingia hapa Dar es Salaam, kama asingelikuwa ni Yesu tungeshaondoka zamani sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tungerudi kijijini. Bwana asifiwe. Kabisa tungerudi, kwa sababu hata wenzangu ambao nilisoma nao tuliokuja wote Dar es Salaam, wengi wamesharudi kijijini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Wamerudi kijijini kwa sababu walikuja Dar es Salaam, aliyewaleta aliwaleta kwa lengo jingine, wao wakaja kufanya mambo mengine. Mambo walioyafanya yakawafanya wengine wamerudi, wengine wamekufa kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo kama angekuwa sio Yesu, na mimi ningekuwa mmoja wao, nisharudi zamani sana. Lakini ashukuriwe Yesu. Ndio maana mtu yote akija akisema, yani akisema vibaya kuhusiana na Yesu, haleluya.
Amen.
Kwa sababu sasa hivi tunaishi katika neema. Tutakwenda tutamwambia Yesu ashughulike na wewe, lakini Yesu tunamjua alikotutoa. Haleluya.
Amen.
Basi tusome hilo neno,
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
tusome tena.
Kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa nani? Kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Kwa hiyo neno unaona limeshamaliza kila kitu. Somo letu la leo, Mungu anaweza kubadilisha hali yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unaweza kaandika Mungu anaweza kubadilisha hali yangu. Mungu anaweza kufanya nini? Kubadilisha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa hakuna nini? Hakuna neno lisilowezekana kwa mmoja tu, Mungu, ambaye huyo Mungu kwetu sisi ni nani? Baba yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna neno lisilowezekana kwa baba yako.
Amen.
Mungu anaendelea kutufunulia na kujifunua katika maisha yetu kwa kila mwanadamu. Mungu anaendelea kujifunua kwake kwa kila mwanadamu, kwa sababu ndio yeye aliyetuumba na yeye anajua kwamba ametuleta duniani hapa.
Amen.
Labda sisi tuko Kigamboni, Ungindoni, labda mwingine yuko Kigamboni kule Salanga, mwingine sijui yuko Kigamboni, sijui sehemu gani. Anajua Mungu kwa nini amekuweka pale, anajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wala haujakosea, wala sio bahati mbaya kuishi pale, anajua. Kwa hiyo yeye anachotaka sasa ni wewe na mimi tukusanyike kwa pamoja, tumwendee ili tukapate yale ambaye yeye anajua kwa nini ametuweka mahali pale. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hakuna linaloshindikana kwa nani? Kwa Mungu. Halipo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu uweza wake upo muda wote, wakati wote, unatafuta mtu wa kumsaidia huo uweza. Sawa sawa, mtu akatoa pesa, akanyosha mkono akasema njoo chukua hii pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe kama hautochukua hatua ya kunyanyuka kwenye kiti na kwenda kunyosha mkono kuchukua ile pesa, hiyo pesa itakuwa haito, lakini mkononi mwa Mungu ipo tu, inakuangalia, njoo chukua. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe badala ya kusimama kwenda kuchukua, naona mwambie mzee, Mungu amesema nenda kachukue pesa.
Amen.
Kuna yule tabia watu wanapendaga kusema Mungu amesema hamisha kiti kiweka hapa. Na wewe unamwambia mtu Mungu amesema hamisha kiti kiweka hapa. Na yeye anamwambia mwingine neno la Mungu linasema hamisha kiti. Hakuna anayechukua hatua ya kuhamisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo Mungu anataka wewe uchukue hatua.
Amen.
Leo tutaenda kuangalia kwa kifupi sana kwamba mambo gani ambayo wewe unaona binafsi yanashindikana, yani kwa akili yako ishafika mwisho. Sasa jinsi gani ya kwenda kumkabidhi nani? Mungu ayashughulikie. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tufahamu mambo haya machache. Mungu anaweza moja, kufungua mlango ambao mwanadamu ameufunga. Mungu anaweza kufungua. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pili, Mungu anaweza kufanya njia mahali ambapo hapana nini? Njia. Mungu anaweza. Ni wewe tu sasa unajiwekaje ili Mungu sasa afanye njia mahali ambapo wewe unaona hakuna nini? Njia. Tutaenda kuona mifano mingi sana. Watu gani Mungu aliwawezesha walipofika mwisho. Leo hii ni mimi na wewe, zamu yetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwanadamu ana kazi moja. Kazi ya mwanadamu ni kutumika. Mwanadamu akishindwa kutumika na Mungu, anatumika na shetani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunapozungumzia mwanadamu hapo haijalishi ni cheo gani, anaweza akawa mume wako au mke wako au ndugu yako kuzaliwa kwa pamoja. Akitumika na shetani akasema neno juu yako, wewe ukashikilia lile neno, linafanya kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna mwaka mmoja kuna mtu mmoja akaniambia, ni mtu mkubwa siwezi kumtaja, akaniambia, unajua Mungu akitaka kukutumia utakutana na vipingamizi vingi sana kuliko kawaida. Akaniambia, sababu kipindi kile ilikuwa tunajifunza chuo cha Biblia mimi na mke wangu. Sasa tumejifunza, kuna siku tukaambiwa kila mmoja aseme kile Mungu amemwambia ndani yake. Sasa mimi kuna kitu Mungu aliniambia tokea asubuhi. Ikafika ile mida ya kusema kile kitu ni kikubwa, ukikisema inaweza kikavuruga nini? Kanisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna vitu viwili alinionyesha, lakini iko kimoja ndio sikukisema kabisa. Bwana asifiwe.
Amen.
Iko kimoja nikaenda nikamwendea kiongozi. Kiongozi mmoja nikamwambia, Mungu ameniambia sema 1 2 3, lakini mimi ni muumini tu, wewe kiongozi nenda kaseme. Aliposikiliza yule akasema, we kaseme mwenyewe, wewe si ndio Mungu amekwambia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu amesema na wewe mwenyewe ndio uende kufanya nini?
Amen.
Ukaseme. Mimi siwezi kwenda kusema. Asa wewe kaseme hivyo hivyo, itakapotokea itajulikana, lakini sababu ni Mungu amesema, wewe kaseme. Mimi nikaenda nikasema, jamani, Mungu amesema ndani ya kanisa watu ambao hawajaolewa au hawajaoa na umri umefika waoe na kuolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Sasa lile neno niliposema vile, kwa sababu kuna kiongozi wetu mmoja na yeye alikuwa hajaoa, kwa hiyo akaona kama namsema nani, kazi kaanzia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada nzima nilibadilishiwa mada, nilikuwa ninasema mimi tu, lakini kila alipokuwa anasema Roho Mtakatifu ananiambia kwa sababu wamekaidi, subiria nini? Matokeo. Matokeo yalipofika ulikuwa ni uharibifu mkubwa mno kuliko kawaida, ni uharibifu mkubwa mno. Sasa ule uharibifu ukapelekea mpaka yule mtu akasema, haya yote wewe ndio umesababisha. Kwa hiyo mimi nakwambia wewe hutoendelea kwenye maisha yako. Umesikia hilo neno? Sasa hilo neno ukilishika, shetani ndo analitumia hilo kama kinga yake yani. Mambo kidogo yakikama vibaya utasikia si alishasema. Bwana Yesu asifiwe. Wewe huwezi kuendelea, alishasema.
Bwana asifiwe.
Amen.
Baadaye mimi nikarudi kwa Roho Mtakatifu nikamwambia Roho Mtakatifu, ulichoniambia nikasema kikatokea na matokeo yakatokea, lakini mimi nahukumiwa. Inasema 1 2 3, ndio Roho Mtakatifu akaniambia usimwamini mwanadamu, muamini nani? Mungu. Baba yako anasema anataka wewe ufanikiwe katika mambo mangapi? Yote. Kwa hiyo anza kubadilisha sasa mtazamo wako. Huyo anayekuchezea ni shetani. Kwa hiyo yule aliyesema mwanadamu alishasema muda mrefu na kashasahau. Amebaki shetani sasa anashikilia lile. Kila wakati ukikosea kidogo analileta. Mambo kidogo yameenda vibaya analileta. Si alisema. Kwa hiyo anataka tu wewe uendelee kumtukuza yeye kwa kumwona yule mwanadamu ni mbaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamna mwanadamu mbaya. Mwanadamu anakuwaga na tumesema anaweza akatumika na Mungu au na nani? Na shetani. Usimhukumu mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengi wanatumikaga na shetani pasipo wao kujua. Kwa hiyo wewe ukishaona anatumika na shetani, unachotakiwa kufanya nini? Kumwombea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo lingine, Mungu anaweza kumrudisha mtu aliyepotea, kumbadilisha mtu na hali yake nzima. Tutaenda kuwaona huko mbele ya safari. Pia Mungu anaweza kutoa mahitaji kwa njia anayokusudia yeye. Yaani wewe unahitaji mahitaji. Kwa mfano, nataka labda wamama wanataka gauni nzuri. Hayo ni mahitaji ya kimwili. Mungu anaweza kutoa. Inategemeana sasa wewe umekaa naye vipi. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nawaambiaga wamama wengi, ukiona mume wako ameacha pesa ndogo nyumbani, wewe usimpigie kelele mume wako, mtagombana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mtafanya nini? Mtagombana kwa sababu mwenzio sasa ndo anatembea katika kile kiwango ambacho anajua tayari hiki ndo kiwango chetu, hatuna zaidi ya hapa. Ukimwambia ongeze, maana unamwambia aenda kaibe ili akupendezeshe wewe. Lakini njia nyepesi na rahisi kabisa ya wewe kuhakikisha kwamba unaweza kupata hela nyingi ya mume wako ni kwenda kwa aliyewafanya nini? Aliyewaunganisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwambie Mungu amesema njoni tuhojiane. Nenda mbele zake mwambie, Baba, angalia siku hizi labda bidhaa zimepanda bei. Umepiga magoti wakati huo. Baba, angalia pesa yenyewe sasa hivi iko hivi, ninakuomba mwezeshe mume wangu ili pesa mimi ifike kiwango hiki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale maombi yako Mungu anayasikia, anafungua milango kule kwa mume wako, mume wako anapata, unashangaa tu mke wangu leo mambo yamekuwa mazuri. Kwa hiyo tunaongeza nini? Kiwango. Hamjagombana, hamjakorofishana, hamjafarakana. Lakini shetani atakachokuambia, huyo ana pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mnapokuaga mabingwa wa kuomba pesa asubuhi, mmetoka kuamka wote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu awabariki. Yaani mmetoka kuamka wote lakini naomba pesa ya. Wewe tumetuma saa ngapi? Sisi tumetoka hapa kuamka wote usiku wote tulikuwa tunakoroma hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo njia nyepesi na rahisi ya kuweza kupata chochote kile kwa mume wako, wewe mfate yule aliyekuunganisha naye, Mungu.
Amen.
Mungu anafanya nini? Anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pia Mungu anaweza kutimiza ahadi zake kwa wakati wake. Ndio maana nasisitizaga sana, unapokwenda mbele za Mungu kuomba jambo lolote lile, Mungu atakuuliza, we hilo unalisema umeliona, mimi nimesema wapi? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndio maana Mungu anataka uende na neno lake kama ushahidi. Mungu, nimekuja, ulisema sehemu fulani kwamba mimi nitakuwa 1 2 3, nataka hii iwe hivyo. Mungu anasema huyu ni mwanangu, ameona kweli yangu, mtimizieni.
Amen.
Unajua kujibiwa maombi kwa watoto wa Mungu ni rahisi sana kama unajua Mungu anataka nini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nishasemaga siku zote hapa, Mungu hajibu maombi. Mungu anajibu neno lake katika maombi yako. Unapokwenda na neno lake ndio mapenzi yake, anaangalia mapenzi yake ili alitimize, anaangalia neno lake ili alitimize. Wewe unaenda mbele yake bila neno lake, utahangaika sana na kuanza kusifia kama kwa Yesu kuna ziki, kwa Yesu kuna raha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anafanya kazi kwa mapenzi yake. Mungu anafanya kazi kwa hekima yake.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa mfano shetani yeye anafanyaga kazi pasipokuwa na hekima. Ndio maana shetani unaona walio wake anawaonea, wasio wake anatafuta njia ya kufanya nini? Ya kuwaonea. Hawana nafuu. Walio wake atawapatia magonjwa mbalimbali, wasio wake atawashawishi watende dhambi, wamuasi Mungu ili waingie kwake awatese zaidi. Lakini kwa Mungu kuna neema, kwa Mungu kuna hekima. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yeye hafanyi kazi kwa kulazimishwa na wanadamu. Yeye anafanya kazi kwa kulazimishwa na neno lake. Akishaona neno lake hapo ndo atafanya juu chini alitimize. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo unapokwenda mbele za Mungu kuomba jambo lolote lile, hakikisha unatoka hata na neno lake moja tu.
Amen.
Mungu lisema sehemu fulani, mimi nitakuwa hivi, ninaomba hiyo itimie kama ulivyosema kwangu. Ninaomba hiyo itimie kama ulivyosema kwa watoto wangu. Ninaomba hiyo itimie kama ulivyosema katika biashara yangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ameshuhudia dada Tina hapa, anasema alipofungua biashara shetani akawa anamchezesha. Yaani mwisho wa siku hapati faida, anaishia pale pale kwenye mtaji tu. Mungu na ashukuriwe, mama katibu akampa njia ambayo na yeye alipewaga huko nyuma akaitumia ikatoa matokeo. Umeona raha ya kutumia neno la Mungu? Likikupa matokeo una ujasiri wa kumwambia mwingine alitumie, kwa sababu wewe unajua matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwambia shida yako wewe, akumfafanulia tu vizuri, lakini alikuwa ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wewe ukiiba, wizi ni wa shetani, sio?
Amen.
Atendaye dhambi ni wa nani?
Shetani.
Alafu unataka wewe wa shetani ukapate majibu kwa nani? Haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hayuko hivyo.
Amen.
Mungu haoneagi watu aibu. Bwana asifiwe. Akishasema kanuni yangu ya mimi wewe kama mtoto wangu kufanikiwa, toa fungu la 10, toa. Hata kama kanisa zima watakuwa hawatoi, wewe ukitoa peke yako, Mungu anaangalia wewe na moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sisi tunakumbuka wale wawili, huyu Yakobo na mwenzie kaka yake Esau. Yakobo anatoa kwa moyo wa kupenda, anatoa kilichonona, anatoa kizuri. Ni Esau ni nani? Sio huko. Yakobo na kaka yake. Yakobo alikuwa ni mfugaji, kaka yake alikuwa ni mwindaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini Kaini na Habili nao hivyo hivyo.
Amen.
Bwana asifiwe. Lakini unaona Yakobo yeye alikuwa anacheza na Mungu vizuri mpaka mwisho wa siku akachukua ule mbaraka.
Amen.
Kaini na Habili naye ikawa hivyo hivyo. Habili anatoa toa tu ili mradi yani. Ndio unaona kuna mtu mmoja alikuwa anasema yaani watu kwa shetani wakiambiwa lete sijui nini, lete hiki, lete hiki, wanatoa kwa sababu anaogopa kufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaambia lete mbuzi, sijui lete sijui kuku, lete sijui na nini, lete na nazi. Yaani wale mawakala wa shetani anakupanga, anajua hapa sijala kuku muda mrefu huyu, ngoja nimwambie alete kuku, alete nazi. Anajua kwenye nazi yeye akinunua tu mchele tayari mke wake anapika vizuri kuku, anakula na nyama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu kwenye kumtolea Mungu mtu anaangalia, kwanza anachagua cha kutoa. Alafu kile anachokichagua kinakuwa sio kizuri. Kama ni pesa unakuta labda katikati ina labda imepigwa ile plaster, ndo anaipeleka anajifanya anapeleka nani niko. Hutopata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Mungu hadhihakiwi. Kila apandacho mtu ndicho atakachofanya nini?
Atakachovuna.
Kwa hiyo unapanda nini? Ukivuna usilalamike.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo dada Tina pale alianzisha biashara, lakini alikuwa mwizi akimwibia Mungu. Alipopewa hiyo neema na maarifa ya kwanza fungu la 10, tumeona ameshuhudia mwenyewe hapa. Anasema sasa hivi anaona nini? Matokeo. Ndio Mungu ameanza kufanya kazi pamoja na biashara yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kuna dada mmoja hapa alikuwa, kuna muda fulani alikuwa anahangaika sana na kodi ya nyumba.
Amen.
Alafu alikuwa na pesa, ile pesa badala ya kumtumia yule mwenye nyumba akatuma kwa bahati mbaya kwa mtu mwingine.
Basi akaanza kuhangaika sana na watu wa mitandao, wanamzungusha si masaa 24 mara masaa 72 mara nini, na huku pressure kubwa, shetani anaendelea kuiongeza kwa mwenye nyumba. Amehangaika wiki nzima. Jumapili akasema ngoja tu nikatoe tu sadaka na nimwachie nani? Mungu. Aliposema tu vile, akaja akatoa sadaka akamwachia Mungu. Aliporudi tu pesa yake ikarudi akalipa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unapokuwa karibu na Mungu, Mungu anashughulikia mambo mengine pasipo wewe kuhangaika.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mungu anaweza kubadilisha hali yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mambo saba muhimu ya kuyajua tunapomtumikia Mungu. Mambo saba muhimu ya kuyajua. Mambo saba muhimu ya kuyajua tunapokuwa ndani ya nani? Ya Mungu. Jambo la kwanza kabisa, jambo namba moja, Mungu anaweza kufanya jambo lisilowezekana kwa mwanadamu. Mungu anaweza kufanya jambo lisilowezekana kwa nani? Kwa mwanadamu. Kwa hiyo kuna mambo yale ambayo mwanadamu anaona kabisa hapa ishafika mwisho, lakini Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 11 hadi 14. Ukaone pale jambo gani Mungu alilifanya kwa mwanadamu ambao kwa akili ya mwanadamu ilikuwa inaonekana hapa haiwezekani tena, lakini Mungu alilifanya na ikawezekana. Sura ya 18 kuanzia mstari wa 11 hadi wa 14.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Basi Ibrahimu na Sara walikuwa wazee na umri wao mkubwa, na Sara alikuwa amekoma katika desturi ya wanawake. Kwa hiyo Sara akacheka moyoni mwake akisema, niwapo mkongwe nitapata furaha na bwana wangu mzee. Bwana akamwambia Ibrahimu, mbona Sara amecheka akisema, mimi kweli nitazaa mwana nami ni mzee? Kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muhula wake nitakurudia wakati huu huu mwakani. Na Sara akapata mwana wa kiume.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Ibrahimu alikuwa na ndoa yake, mke wake alikuwa ni Sara, na hamu kubwa ya Ibrahimu ilikuwa ni kupata mtoto. Umri ulikuwa unaenda tu, unasonga, unaendelea kusonga, unaendelea kusonga. Akaona mke wake ashazeeka na yeye ashazeeka. Maana yake wakakata nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba sasa tena kupata mtoto basi. Sasa Mungu aliwatembelea. Alienda pale kwa mfano kama watu watatu. Aliwatembelea, na ile safari wao walikuwa wanaelekea Sodoma na Gomora kwenda kuharibu ule mji kwa sababu ya dhambi zilizokuwa zikiendelea kule Sodoma na Gomora. Sasa walipofika kwa Ibrahimu, Ibrahimu akawakimbilia, akawakaribisha nyumbani kwake. Alipowakaribisha akawaambia, ninaona kwamba mnaelekea safari ndefu sana, lakini naomba mpumzike hapa mpate angalau nini? Chakula. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akaenda akachukua ndama mzuri akachinja, akamwambia mke wake aandae vizuri, wakaandaa wakapewa. Wakati wanakula kile chakula wamemaliza, ndio Yesu mwenyewe ndo akamwambia Ibrahimu kwamba wewe haja yako ni kupata nini? Mtoto. Kwa hiyo jitayarishe na mtoto utafanya nini? Utapata. Wakati anasema yale, mke wake Sara alikuwa wapi? Jikoni. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sara akawa anacheka ndani ya moyo wake kwamba huyu naye amechanganyikiwa. Sasa hivi sisi tulishakuwa wazee, kweli tutaweza kupata mtoto? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mume wangu ashazeeka. Ndio Mungu akamwambia, Yesu anamwambia nani? Ibrahimu, mbona mke wako anacheka? Anasema kwamba sasa hivi nyinyi ni wazee, hamwezi kufanya nini? Kupata, kwamba tayari kibinadamu umeshafika nini? Ukomo. Kwamba imefika nini? Mwisho.
Huwezi tena kupata majibu zaidi ya nini ya hapo. Kwa hiyo walikuwa wanasubiria tu kufa. Sara akasema, unajua Sara alikuwa anajibu ajui anamjibu nani. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe makini sana hata humu barabarani tunamopita.
Amen.
Unaweza ukakutana na Yesu na ukamjibu majibu mabaya mpaka akashangaa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mnakumbuka Petro? Yesu ameshaondoka kwenda mbinguni. Amemwacha Petro na wanafunzi wengine waendeleze huduma. Ikatokea ghasia kubwa sana. Wakataka kuuawa na nini, wakatawanyika, wakaachana na ile huduma. Petro akasema achana na Yesu, mimi nishaondoka, mimi narudi wapi? Kwenye uvuvi wangu wa zamani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yuko kule anavua samaki, Yesu akaenda kwa sura nyingine. Petro hakumjua. Sasa fikiria, Petro amekaa na Yesu miaka 3. Lakini siku ile anamtokea hajamjua. Petro yuko na kikaptula tu na visamaki vyake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu akaja, akaweka moto, akachukua samaki, akachoma. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Petro akafika pale, wakaanza kuongea. Baadaye akamwambia Petro, unanipenda? Yale maswali aliyomuuliza ndo Petro akili ikafunguka, hii kumbe ndo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Akasema, Bwana wewe unajua kwamba mimi nakupenda. Akasema basi kachunge kondoo zangu. Petro akaachana na ile kazi yake, sasa akaelekea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Sara anamjibu Yesu, anamwambia mimi sijacheka, akati alicheka. Akasema kuna neno gani gumu la kumshinda Mungu? Mwakani wakati kama huu Ibrahimu utapata mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumbuka tayari imeshatolewa ahadi hiyo. Kwa hiyo wao walikuwa wanatarajia mwakani muda kama ule, tarehe kama ile watapata nini? Mtoto. Angalia kilichotokea. Shetani akaingilia kati, akamchelewesha Ibrahimu, akamsemesha Ibrahimu na Sara, nyinyi yule ni uongo, haiwezekani. Na ikapita miaka 20. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya miaka 20 ndio Ibrahimu anasema hapana, yule aliyesema siku ile yule, mimi ndo nachukua ile ile. Akaanza kukiri, akaanza kukiri, akaanza kukiri. Ndio Sara akafanya nini? Akapata ujauzito, wakapata nini? Mtoto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa wakati Mungu anatoa ahadi, shetani na yeye anakujaga na njia zake zinazoonekana kama zinaweza zikatekeleza ile ahadi kwa njia rahisi. Ibrahimu ilimkuta hiyo. Ndio maana tunasemaga kwa wanaume na kwa mama tuwe makini sana. Unapomuuliza mume wako swali au unapomwambia mume wako kitu chochote kile, kama mume wako anamjua Mungu, asipokujibu wakati huo, na wewe usifosi akujibu wakati huo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sisi tumepewa nafasi moja tu.
Amen.
Tukiambiwa kitu kama kile hatuna majibu nacho kwa wakati huo, tunarudi kwa baba yetu kwenda kuuliza, hapa nifanye nini? Sasa ule muda sasa wa kwenda kuuliza, wewe unaona kama unacheleweshwa, unaona kama umedharauliwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa hatusemi tu kwamba ninakwenda kwa nani? Kwa baba kuuliza, lakini ukweli ni kwamba tunakwendaga kuuliza, Bwana, mke wangu amesema 1 2 3, nifanye nini hapo? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu hakufanya hilo. Ndio sawa sawa na Adamu hakufanya hilo. Kilichotokea ndio unaona mpaka leo hii Ibrahimu amesababisha mambo mabaya na Adamu amesababisha mambo mabaya. Alichokisababisha Ibrahimu ndio unasikia hiyo. Tunapata hasara mpaka sisi tunaona mafuta yamepanda bei kubwa. Ibrahimu ndio chanzo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona Israeli na Wairani sasa hivi wanapigana vita. Unajua chanzo ni nani? Ibrahimu. Shetani akafika kwa Sara akamwambia, sikiliza, yule aliyesema muongo, ndio maana ulimcheka, ulikuwa sahihi. Mtakosa uzao, mwambie mke huyo mumeo huyo akatafute mwanamke mwingine ili mpate nini? Mtoto wa kulisi mali zenu. Sara akaenda, mume wangu, oh, sio alikaje, sio alipiga magoti, akamshauri vizuri. Mwanaume naye bila kuenda kuuliza kwa Mungu akachukua ule ushauri moja kwa moja akaufanyia kazi. Mungu alipompatia Sara mke, ugomvi ukaanza hapo. Sara anataka yule mwanamke mwingine atifanye nini? Atimuliwe. Ndio Ibrahimu sasa anapata akili kurudi kwa nani? Kwa Mungu kwenda kuuliza. Mungu akasema, wewe mwanzoni umeshauriwa, hujakuja kuniuliza. Sasa hivi amekuakia, unakuja kamsikilize mke wako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anachotaka wewe anza na yeye. Sio unaanza kwingine alafu unakuja kumaliza naye, rudi kule kule. Labda wewe umetubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukitubu tayari unakuwa mtoto wake, hapo anakusikiliza. Ibrahimu anake, Mungu tazama, mke wangu ananiambia sijui nimfukuze huyu mjakazi na mtoto wangu. Tunafanyaje? Anasema wewe wakati unafanya hayo mambo ulikuja kuniambia chochote? Tulikaa kimya. Nenda kamsikilize mke wako, kafanya kama alivyosema. Na tena akampa na masharti, akasema sasa umfukuze na usimpe chochote zaidi ya maji tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwanamke akatoka na mtoto. Ibrahimu inamuuma, si ni mtoto wake, inamuuma, lakini atafanyeje? Anakwenda msituni. Yule mama anaona mtoto wake njaa inamuuma, maji hamna, akaona bora amwache sehemu aende kwa mbali. Ama yani wakati mtoto akifa yeye asiwepo pale, itamuumiza zaidi. Kule alikokuwepo ndo malaika anamwambia rudi, mtoto wako nenda pale kuna kisima kachote maji kampatie, Mungu atafanya kuwa taifa jingine. Ndio hilo unaona linasumbua sasa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hasara ya Ibrahimu mpaka leo na mafuta yanapanda, bidhaa zinapanda, hiki kinapanda, nauli zinapanda. Msilalamikie serikali, mlalamikie nani? Ibrahimu ndio chanzo. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mama, mke, ukiona umemwambia mume wako jambo hajakujibu kwa wakati huo, wewe usi force ya kujibu, wewe tulia tu.
Amen.
Mwenzio atakwenda atauliza, kwa sababu sasa hivi wanaume wengi wanamjua Mungu, hawataki kurudia makosa ya Adamu na Ibrahimu, hawataki. Ila hawatutaki tu kusema kwamba bwana isije tukarudi kule. Sababu mwanaume akikosea tu tayari familia ishaharibika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibrahimu huyu Adamu alipokosea tu dunia ikafanya nini? Ikaharibika. Ibrahimu alipokosea tu tayari kizazi chake kikafanya nini? Kikaharibika. Kwa hiyo sisi hatutaki kurudia nini? Makosa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunaona hapa baada ya ule muda Sara akapata mtoto. Kwa hiyo namba moja, katika mambo saba, Mungu anaweza kufanya jambo lisilowezekana kwa mwanadamu. Tumemwona Sara alipata mtoto akiwa na umri mkubwa. Tena amesema pale mzee kikongwe. Tunajua vikongwe wanapokuwa. Bwana Yesu asifiwe. Kikongwe maana kwa kule sisi vijijini kwetu wanatembelea na nini? Na fimbo. Na mgongo wake umeshapinda, na akapata nini? Mtoto. Mungu anaweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kama kikongwe alipata mtoto, wewe jambo gani ambalo Mungu atalishindwa? Liko kwenye maisha yako. Leo ni zamu yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nenda kamkabidhi Mungu kwa moyo wa unyenyekevu. Mungu, akili yangu hapa ishafika mwisho, sielewi. Ninaomba msaada wako. Haleluya.
Amen.
Namba mbili, Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia. Mungu anaweza. Mungu anaweza kufanya njia pasipo na nini? Na njia. Sisi tunaonaga humu tunapopelekaga haya magari ya watu haya. Unafika wakati mwingine unakuta njia ishafungwa. Kwa mfano juzi tumefika pale tukakuta kuna basi limepata ajali. Sasa madereva IT sasa wana pale Mikumi ilikuwa. Madereva IT tukaambiwa pale tuanze sasa kuwabebea wale watu kuwarudisha Mikumi hospitali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ile ajali ilichosababishwa ni basi ndio lililopata ajali, lakini aliyesababisha ni basi mwenzio. Kuna mabasi mawili yalikuwa yanakimbizana yanaenda njia ya Iringa. Yeye alikuwa anatoka Iringa anakuja Dar es Salaam. Sasa wako pale Mikumi kwenye zile kona kona, huyu mwingine akataka kumuovertake huyu wa pili wake. Sasa unapomuovertake maana yake ibidi ukae upande huu. Yule akaona kabisa huyu sasa amefanya nini? Ameshazidiwa. Akaamua kumpisha kidogo ili mwenzie apite afu arudi wapi? Barabarani. Sasa kitendo cha kumpisha, barabara yetu ni nyembamba. Akatoka tairi za upande huu akapita pembeni kabisa. Sasa nirudi hivi ikashindikana, ndo likazunguka likazunguka mara tatu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo pale polisi wakazuia njia, tukaanza kuwabebelea wale watu kuwarudisha huko njiani nyingi, kuwarudisha mahospitali na nini.
Amen.
Baada ya pale kupatikana njia kuendelea na safari. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya njia pasipo na njia. Tumuone mtu mmoja hapa anapatikana katika kile kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi 16. Wewe usione mambo eti yamekuwa magumu, hapana, hujaamua tu kumrudia yeye, kumwambia yashughulikie. Kutoka sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 16. Kuna watu pale tutaona walifika mwisho kabisa, na ile mwisho maana yake kama Mungu asingekuwepo walikuwa wanakufa pale pale. Lakini Mungu akafanya njia pasipo na njia. Kuanzia mstari ule wa 13 hadi 16.
Nasoma katika jina la Yesu. Musa akawaambia watu, msiogope, simameni, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo. Kwa maana hao Wamisri mliowaona leo hamtowaona tena milele. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya. Bwana akamwambia Musa, mbona unanililia mimi? Waambie wana wa Israeli waendelee mbele.
Endelea. Hadi 16.
Waambie wana wa Israeli waendelee mbele. Nawe inua fimbo yako ukanyooshe mkono wako juu ya bahari na kuigawanya, nao wana wa Israeli watapita kati ya bahari katika nchi kavu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunajua wote hiki kisa baada ya Musa kuwaokoa wana wa Israeli kupita jangwani wakafika mpaka bahari ya Shamu. Walipofika bahari, unajua Musa aliyekuwa anawaongoza ni watu wenye akili sana na walikuwa wanajua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kama leo hii tunasema Bwana tunaelekea Posta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Si wote tunapajua Posta.
Amina.
Afu mimi sasa Mungu ananiambia usiwapitishe hapa feri. Usiwapitishe njia nyepesi, wapitishe njia ya mbali. Kwa tunazunguka kutoka hapa tunaenda Mbagala mpaka tunaenda Kongowe, tunazunguka. Sasa ifike sehemu kufika Posta pana nini? Pana bahari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wakawa wanamoja, wewe unasema tunaenda nchi ya ahadi Kanaani. Mbona si Kanaani tunajua tu tunakatisha tu hapa tunafika. Siku moja tu sasa Mungu amesema twende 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 miaka 40. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walipofika kukaribia ule mji sasa kuna bahari na hamna nini? Njia. Watu wakasema Musa umetupoteza. Sasa wakati huo Farao naye anakuja, lengo lake awarudishe Misri waende wakaendelee kuwa wanani? Watumwa. Pale baharini hapana nini? Njia. Kikatokea kijamaa kimoja kikaanza kusema, jamani, mnaona hili ndio lengo la Musa na Mungu wake, tuje tufie hapa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa hapa tunavukaje? Akatokaga Miriam dadake Musa akasema, brother, sasa hapa tunavukaje? Mungu wako amekuambia nini hapa? Musa akasema mimi mwenyewe hajaniambia chochote. Tusubiri tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Farao mpaka amewasogelea karibu kabisa. Sikiliza, iko hivi. Wale kina Farao sina majeshi yake, ndio matatizo ambayo unayapitia sasa hivi.
Amen.
Yatakusogelea, yatakusogelea na kuendelea kukusogelea mpaka unayaona haya. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pressure ilipokuwa kubwa ya wana wa Israeli, ndo Mungu anamwambia Musa, unalia nini? Hawa watu wanataka njia. Asema waambie hao hayo matatizo wanayoona sasa hivi hayo, kwa kuwa wako na mimi hawatayaona tena. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Akamwambia nyosha fimbo yako, piga bahari. Bahari ikakatika, watu wakafanya nini? Wakapita. Njia anayopita mtoto wa Mungu, mtoto wa shetani akipita atafanya nini? Ataangamia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Walipomalizika kupita, wakaona lile jeshi lote, na Farao alikuwa mjanja sana, akawatanguliza waende jeshi lake, yeye akabaki huku anaangalia kwamba kweli hapa wanaweza kupita hawa jamaa, maji haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Jeshi hilo, bosi amesema twende tukawaue. Walipofika katikati, Mungu akasema maji ya huko na huko, haya rudini muendelee na kazi yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wote wakazama wakafa.
Ndivyo yanavyokwenda kuzama matatizo yako na yatakufa kama utachukua hatua ya kuwa na nani?
Amen.
Na Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Farao akabaki peke yake, akarudi zake Misri. Pale wakaanza kumshangilia Mungu. Unaona sasa wanadamu jinsi walivyo. Wakamshangilia Mungu, wakafika mbele kidogo wakasahau kama Mungu alifanyia mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiwe mmoja wao. Kwa hiyo unaona Mungu anaweza kufanya njia pasipo na nini? Na njia. Mwanadamu anapofikia hatua yake akili kusema kwamba hapa sasa imeshafika mwisho, Mungu ndo anaingilia hapo. Na anasemaga kila siku Mungu hawezi akafanya kitu kama bado akili yako inafanya kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hatopata utukufu mpaka kuache useme kabisa kwamba sasa hapa akili yangu imeshafika mwisho, Mungu nisaidie. Sasa hapa ndo nilipokuwa napasubiria, sasa anakuja kufanya nini? Kukusaidia. Ndio unasikia watu wengine anasema ile ajali ile pale ni Mungu tu. Angekosa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo Mungu hakuna linalomshinda hata jambo moja. Jambo la tatu. Jambo la tatu. Kwa hiyo unapopitia kwenye mambo magumu wala usikate tamaa. Yaani usikate tamaa kabisa, kwa sababu yupo yeye anayekuanzia mema. Mrudie tumwambie Mungu, wewe ndio uliyeleta na wewe ndio unanikutanisha na mambo haya, ninaomba sasa msaada wako.
Amen. Amen.
Mungu anataka aombwe msaada ili afanye na utukufu uonekane.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Na wewe amekupatia funguo sasa hivi.
Amen.
Bwana Yesu anasema chochote utakachofunga duniani kimefungwa na wapi? Na mbinguni. Na chochote utakachofungua duniani kimefunguliwa na wapi? Na mbinguni. Nenda, Mungu alisema umenipa mamlaka ya kufunga. Naona kuna jambo fulani hapa linataka kutokea kwenye familia yangu. Ninafunga katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisema hivyo hayupo atakayefungua. Sasa watu wengine unakutana wanasema ninafunga magonjwa katika jina la Yesu. Ninafunga magonjwa katika jina la Yesu. Sawa, umefunga. Umefungua nini? Ukifunga magonjwa, fungua nini? Uzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukifunga umasikini, fungua nini? Utajiri. Kwa sababu Mungu amesema, Yesu amesema nimechukua umasikini wenu, ninawapa utajiri wangu. Ukifunga uwe na kufungua. Funga ya shetani, fungua ya Mungu. Funga ya shetani, fungua ya Mungu. Utaanza kuona neema inaanza kukukaribia siku hata siku. Bwana asifiwe.
Amen.
Jambo la tatu katika mambo saba ya muhimu kwa watoto wa Mungu, Mungu anaweza kutumia kitu kidogo kufanya mambo makubwa. Usidharau chanzo chako. Unaposema unaona mtaji wangu huu ni mdogo, huo huo ndio Mungu anaweza akautumia kufanya mambo makubwa. Mungu anaweza kutumia kitu kidogo kufanya mambo makubwa. Tusome Samueli wa kwanza sura ya 17 mstari wa 44 hadi 46. Usidharau kile kidogo ambacho unacho kwenye mkono wako. Usidharau hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usidharau. Mungu hicho hicho anaweza akaki. Samueli wa kwanza sura ya 17 na ule mstari wa 44 hadi 46. Samueli wa kwanza sura ya 17 44 hadi 46.
Nasoma katika jina la Yesu.
Amina.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi nitakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, nami nitakupiga na kukuondolea. Siku hii ya leo Bwana atakuua mkononi mwangu, Nami nitakupiga na kukuondolea kichwa chako. Nami leo nitawapa ndege wa angani na wanyama wa nchi mizoga ya majeshi ya Wafilisti, ili kwamba dunia nzima wajue ya kuwa yuko Mungu katika Israeli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapo, Daudi kipindi kile alikuwa bado mtoto mdogo sana, lakini Goliati alikuwa ni mwanajeshi mzoefu aliyepigana vita nyingi, lakini upande wa nani? Wa shetani. Sasa kaka zake Daudi walikuwa wanamuogopa Goliati kwa sababu ya sifa zake, jinsi alivyokuwa akiwaua watu vitani. Kwa hiyo Goliati alikuwa anatumia ile chance, anakwenda anamtukana Mungu asubuhi, anamtukana Mungu mchana, anamtukana Mungu jioni. Majeshi ya Mungu yamejificha, yanaogopa hata kujitokeza. Sasa Daudi siku hiyo anatoka kwenye kuchunga, babake akamwambia nenda kwenye uwanda wa vita kawaangalie kaka zako wanaendeleaje, wapelekee na hivi vitu. Sasa Daudi anakwenda kule, alipofika ndo anamkuta yule Goliati. Sasa anafanya nini? Anatukana. Akawaangalia kaka zake wamefanya nini? Wamejificha. Bwana Yesu asifiwe. Akasema hawa, huyu nyinyi mnamwachaje huyu mtu anamtukana Mungu wetu wakati yeye hana Mungu ndani? Sasa akasema nipeni mimi nafasi ya kufanya nini? Ya kumshughulikia huyu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kaka zake akamkataza kataza, lakini akatokea mtu mmoja akasema mwacheni aende. Sasa wakati anakwenda yeye ndo anasema hapa, huyu Mfilisti anamwambia, ule mstari wa ngapi? 34. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwitu. Ndipo Daudi sasa, angalia haya majibu ya Daudi ndio unatakiwa uwe nayo wewe sasa hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi kwanza alitambua nguvu ya Mungu, lakini pia Daudi alitambua jinsi Mungu anavyoweza kuwatetea watu wake. Sisi hatumtetei Mungu wetu, Mungu ndo anatutetea sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi anasema, ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi uliyemtukana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kumbe wewe unapoona kuna matatizo yoyote yale, silaha yako kubwa unatakiwa uende na jina la nani? Uende na jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwishoni tunaona kabisa kwamba Goliati akapigwa, akafa, Daudi akashinda. Lakini kilichomshindia ni nini? Ni jina la Bwana wa majeshi, ambalo leo hii wewe unalo jina la nani? La Yesu. Na anasema kwa jina langu, kwa jina langu, sema chochote kwa jina langu na utafanya nini? Utapata. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daudi ni mdogo lakini Goliati ni mkubwa, ila Goliati alifanya nini? Alidondoshwa. Kwa hiyo usidharau kidogo ulichokuwa nacho, nenda nacho mbele za Mungu, nenda na jina la Yesu, kile kidogo kitafanya nini? Kitapaishwa. Tunakumbuka Yesu alilisha watu 5,000 mikate mingapi? Mikate mitano na visamaki vitatu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Lakini Mungu alifanya watu wote 5,000 wakafanya wakala na vikabaki vikapu 12. Bwana asifiwe. Usidharau kidogo chako. Mungu ukimkaribisha kwenye hiko kidogo chako anakikuza zaidi hapo. Bwana asifiwe.
Amen.
Namba 4, Mungu anaweza kubadilisha hali ambayo inaonekana imekwisha kabisa, yani imeshafikia mwisho. Mungu anaweza kufanya nini? Kubadilisha. Utaandika hapo Yohana sura 11 mstari wa 21. Hatutaisoma hiyo, kila mmoja ataenda kusoma. Lakini hapa hii habari inazungumzia kuhusiana na Yohana sura 11 mstari wa 21. Inamzungumzia Lazaro. Lazaro alikuwa anaumwa. Lazaro alikuwa rafiki sana mkubwa wa Yesu. Alikuwa anaumwa. Katika kuumwa kwake ikapelekea watu wakampatia taarifa Yesu ili aende akamponye. Yesu akakaa tu kimya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Basi akaendelea akaendelea mpaka Lazaro akafanya nini? Akafa. Alipokufa wakamzika. Baada ya kumzika siku ya tatu Yesu ndo akaenda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mariamu dada yake Lazaro aliposikia akamkimbilia akamwambia, Bwana, ungekuwa kaka yetu asingefanya asingekufa, lakini sasa umekuja, ila amefanya nini? Amekufa. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akasema nipelekeni mlipomzika. Wakampeleka. Wenzetu zamani, unajua makaburi yetu sisi na wenzetu tofauti. Wenzetu walikuwa wanachonga miamba, wanamuingiza mtu afu wanafunga mlango. Sisi huku tunachimba tunamfukia kabisa. Yaani hata ukifufuka kifusi kiendelee kukushindilia usitoke kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu akamwambia toeni hilo jiwe. Wakamwambia Bwana, ana siku ya tatu huyu ananuka. Akasema yeye toeni, nimeshafika mimi ndo ufufuo na uzima. Wakatoa, akamfufua. Kwa hiyo unaona kama kitu kilichokufa Yesu alifufua, wewe ni nini kinachokusumbua? Na Yesu yupo leo, yuko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Chochote unachoona kwamba haya mambo yanaenda sio mazuri, mkaribishe mfufuaji, yeye atafufua na utaendelea na maisha mengine. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Usimwekee Mungu mipaka. Mungu hana mipaka. Mungu anafanya anavyotaka yeye. Watu wengi wanafeli kuwa na mambo kwa sababu ya kumwekea Mungu mipaka. Hata akitaka kupata mume au mke, anaanza kupangia Mungu masharti. Mungu, nataka mume, lakini nataka awe hivi, awe hivi, awe na kazi. Sina. Wewe mwenyewe hauna kazi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na umeshasahau Mungu amesema atamfanya mtu wa kufanana na nani? Na wewe kama wewe hauna kazi, wewe mwenzio kama anafanana na wewe na yeye ana kazi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutaneni, Mungu awakutanishe ndio muanze sasa maisha ya kusonga kule ambako Mungu ametaka muende. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tano, Mungu anaweza kubadilisha maisha ya mtu kabisa. Yaani haijalishi hali yako, haijalishi unapitia nini au haijalishi wewe ni nani. Tunaona kuna mtu mmoja hapa muuaji sana. Naye tutamsoma, ila andika, anapatikana katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 mstari wa kwanza hadi wa 22. Nenda kamsome huyo mtu, utamuona pale. Huyo alikuwa ni Sauli. Sauli alikuwa ni moja ya Mafarisayo ambao walikuwa wanapinga sana kazi za Yesu. Na yeye alikuwa amepata mpaka kibali mahakamani kwamba yoyote atakayemhubiri Yesu afanye amkamate na amuue. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona hapo ndipo kina Petro walipotawanyika kipindi hiko mpaka Petro akaenda kukutana na Yesu kule baharini. Kwa wakati huo baada ya yule mtu kupata kibali kwamba yoyote atakayemhubiri Yesu unatakiwa kufanya nini? Umuue. Ni kazi ya shetani. Baada ya hapo Sauli sasa anasikia kuna watu wako Tarso, Dameski, wanahubiri Injili. Akaenda akapata kibali mahakamani, ana grupu lake, ana wapambe wake, ana majeshi yake, anaenda sasa kuwakamata wale watu ili awarudishe huku awaue. Wakati anaendelea na ile safari, anakaribia Dameski, Yesu mwenyewe akamtokea. Akamwambia Sauli, Sauli, mbona unaniuzi? Sauli akasema, akauliza, nani Bwana? Akasema mimi ni Yesu. Pale pale akapata upofu. Sasa angalia jinsi ilivyo. Unajua duniani hapa ukiwa unafanya mambo mabaya na kuna watu wanakusapoti katika yale mambo mabaya, siku wewe likikuja kukutokea baya wanakukimbia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani utabaki wewe peke yako. Kama wewe ni muuaji na unaendelea kuua na una watu ambao unashirikiana nao, siku wewe ukija kwenye target wale watu wanafanya nini? Wanakukimbia, wanakuacha peke yako. Huyo ndio mwanadamu jinsi alivyo. Wakamwacha Sauli pale peke yake, hawezi kuona, ni kipofu. Yesu akaongea na mtumishi wake, akaenda akamchukua. Ndio Sauli akaanza kukaa chini, kutoka kuwa muuaji mpaka kuwa mtumishi wa nani? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Kwa hiyo hakuna linaloshindikana mbele za Mungu.
Amen.
Ukiamua yote yanawezekana. Haijalishi Mungu anakukuta, yaani wapi amekukuta, hapo hapo anaanza kukubadilisha na kurudi kuwa msafi, kurudi kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sauli tunaona pale ndio yeye huyo huyo ambaye leo hii tunamuita Paulo. Ndio amekuwa mchango mkubwa sana wa kuandika mambo mengi ambayo Roho Mtakatifu amemuongoza kuandika katika nini?
Biblia, lakini muuaji mwanzoni alikuwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Na ndio maana mwishoni akasema mimi niko tayari kufa kwa ajili ya nani? Ya Yesu. Kwa sababu anajua alichokifanya mwanzoni kabla ya kumpokea Yesu. Lakini jambo jingine, Mungu anaweza kutoa ushindi katikati ya mazingira magumu. Mungu anaweza kutoa ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli sura 6 mstari wa 16 hadi 23. Hapo nitataka tu uende ukasome hayo tunayosema, ukasome mwenyewe kwa sababu ya muda umeshaisha. Danieli sura 6 mstari wa 16 hadi 23. Tunamwona pale Danieli alifanyiwa mambo mabaya, akasingiziwa mambo, akachukuliwa akaenda akarushwa katika tundu la simba. Ndani mule ya tundu la simba Mungu akaenda akamlinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaweza kutoa ushindi katikati ya mazingira magumu. Wale simba walikuwa na njaa, lakini hawakumgusa nani? Daniel. Kwa nini hawakumgusa? Kwa sababu alikuwa anafanya mambo ya kweli ya Mungu. Unapofanya mambo ya kweli ya Mungu, hata kama watatokea watu watakusingizia mambo mabaya, bado Mungu atakuwa pamoja na nani? Na wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini pia tunakumbuka Shadrach, Meshach na Abednego. Nao waliposimama wakasema sisi hatuwezi kukusujudia wewe mfalme, bali sisi tunamsujudia nani? Mungu. Walipochukuliwa kurushwa kwenye tanuru la moto, ni Danieli sura ya 6 mstari wa 16 hadi 23. Waliporushwa kwenye tanuru la moto, Yesu akawatokea pale, akawaokoa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye jambo lolote lile baya ambalo linaonekana hili ndio mwisho, unaweza ukafa, kama unamtumainia Mungu, Mungu anakutoa kwenye hilo jambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la saba, Mungu anaweza kutimiza ahadi yake. Mungu anaweza kufanya nini? Kutimiza ahadi yake. Unapaswa tu kufahamu kwamba unachodai ni haki yako na sio tamaa zako. Mungu hatimizi tamaa zako, Mungu anatimiza haki yake. Kadai sawasawa na neno lake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Usimwambie Mungu ukubwa wa tatizo ulilokuwa nalo, bali umkumbushe. Ufanye nini? Umkumbushe. Umkumbushe kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Mkumbushe moyo wako wewe, ukumbushe moyo wako mambo makuu ambayo Mungu ameyafanya. Kama unapitia tatizo kubwa, wala usimwambie Mungu, Mungu anajua hilo tatizo unalopitia. Ila wewe ukumbushe moyo wako kwamba hata kwenye tatizo hilo unakumbuka Mungu alifanya hivi, tulipitia tatizo lakini akatuvusha hapa, na hili pia anafanya nini? Anatuvusha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo usiende mbele za Mungu kumwambia Mungu angalia mambo ninayopitia na nini, hapana. Mwambie tu Mungu nashukuru kwa sababu lile uliniokoa, lile uliniokoa, lakini pia na hili unanivusha. Na Mungu ataona moyo wa shukrani, atafanya nini? Atakuvusha. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa ajili ya muda, mambo ni mengi, lakini haya mengine tutajifunza siku nyingine. Mungu awabariki sana. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, Baba mtakatifu, katika jina la Yesu tunakushukuru e Bwana kwa neema na upendo wako. Wewe ni Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye kutupenda watoto wako, Mungu mwenye kutuwazia mema. Asante Baba kwa kuwa wewe unatujali na kutuwazia mema siku zote za maisha yetu. Tumeona e Bwana hapa hakuna jambo lolote gumu linaloshindikana mbele yako. Yale ambayo yanaonekana yameshindikana kwenye maisha yetu, wewe Mungu unaweza ukaanzia hapo kuyapeleka katika mafanikio. Tunakuomba e Bwana katika jina la Yesu, kila mmoja mmoja aliyopo mahali hapa aliyesikia neno lako e Baba akalitendee kazi sawa sawa na vile ambavyo Bwana unamuongoza katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninambariki kila mmoja e Bwana mahali hapa, ukasimame naye e Bwana, ukamuongoze katika mambo yote ambayo Bwana unataka yatokee katika maisha yake, katika jina la Yesu. Mungu wa mbingu tumeomba kushukuru, amen.
Amen.
Mungu awabariki sana.